Ukusanyaji na uhifadhi wa fasihi simulizi. Na tunaanza na mkusanyaji wa data huhitajika kufuata hatua zifuatazo za utafiti. Kwa hivyo unaandika hapo hatua za utafiti. Kwa hivyo kama unakusanya data, unapaswa kufuata hatua zifuatazo. Kwa sababu kumbuka, katika fasihi simulizi lazima kufanyiwa utafiti, kwa sababu kila wakati mambo yanabadilika, si ndio? Kwanza ni kujiandaa au maandalizi. Kwa hivyo hapa unatakiwa uwe na mada ya utafiti, ujue ule wale unaenda kutafiti ambao ni walengwa, ujue kipindi cha utafiti, kuomba kibali kama unaomba katika Wizara ya Elimu. Kwa hivyo kujiandaa. Pili ni utafiti wenyewe na ukusanyaji wa data. Kwa hivyo ni pale anaenda kukusanya data kupitia hojaji, mahojiano, kutazama, kushiriki. Tatu ni ndio rekodi ya data. Kwa hivyo lazima awe na hivi vifaa vya kurekodi data kabla ya kuanza shughuli ya utafiti. Awe na kinaza sauti, awe kama ni maandishi, awe na mahali pa kuandikia. Aya, vile vile nne ni kuchunguza upya data. Sasa umesha rekodi ile data, unachunguza upya ile data. Yaani unaichanganua data yenyewe, yaani kwa maelezo yaliyotolewa. Na mwisho ni uchanganuzi na kufasiri data. Hapa ndio unatoa hitimisho na mapendekezo kuhusu ile mada. Ndio tunasema kuna ule uchanganuzi wa tafasiri ya data. Pili, njia za kukusanya fasihi simulizi. Unakusanya vipi kazi za fasihi simulizi? Na unaweza kukusanya kwa namna sita: kusikiliza, kushiriki, kurekodi, kutazama, kutumia hojaji na mahojiano. Sita tu. Kwa hivyo tumesema kuna yale mahojiano, kutumia hojaji, kutazama, kurekodi, kushiriki, kusikiliza. Kwa hivyo kama katika kusikiliza unasikiliza tu wasanii, si ndio? Au unasikiliza mtu akisimulia tungo. Pili, kushiriki ni pale unajiunga na wanajamii katika kushiriki katika ngoma au kama soga au katika kuimba wimbo, si ndio? Unashiriki pia. Na umuhimu wa kushiriki ni mtafiti anakuja karibu zaidi na jamii. Na pia hii ni njia bora ya kukusanya habari kwa sababu unajieleza moja kwa moja. Na pia itakuwa ni rahisi kuuliza maswali. Na pia kama unashiriki unaweza kupata zile hisia za wale unatafiti. Pia unaweza kudhibitisha uliokusanya. Udhaifu wa kushiriki ni kuwa inachukua muda mrefu sana. Na pia unaweza kutekwa na yale yanatokea. Kama ni wimbo unaanza kuimba unasahau kufanya nini? Kutafiti au kukusanya data. Na wakati mwingine kama mtu ni mgeni katika jamii fulani anaweza kuleta nini? Hali ya hofu. Yaani inaleta wasiwasi na wale watu ambao unarekodi pale wanaanza kuogopa. Tatu, tumesema kuna kurekodi. Hii ni njia ya kukusanya fasihi simulizi. Na hapa unaweza kurekodi kwa vinaza sauti, video, filamu na kupiga picha. Nne, kuna kutazama. Ni pale ambapo unatazama tu, unashuhudia tu bila kushiriki. Kumbuka udhaifu wa kutazama ni kuwa wanajamii wanaweza kushuku, si ndio? Kama unatazama bila kuongea, si wanafikiri utawafanya vibaya. Kwa hivyo huo ni udhaifu. Tano ni kutumia hojaji. Kwa hivyo ni pale ambapo una maswali, unayorodhesha, kisha unawapa watu wafanye nini? Wajibu.
Unatumia ile hojaji. Na hojaji ni njia ya kukusanya ambayo ina gharama ya chini kabisa na inafikia idadi kubwa ya watu, lakini ina udhaifu kwa sababu watu wanaweza kuwa wajui kuandika, si ndio? Watajibu vipi hojaji? Wakati mwingine zingine zinakuwa ndefu sana. Kama mimi huona watu wananiambia nijaze hojaji, naona ikiwa ndefu. Na mwisho kuna mahojiano kama njia ya kukusanya, ni pale unahoji watu. Kwa hivyo unakuwa pale na mhojiwa. Haya, twende vifaa vya kukusanya na kuhifadhi fasihi simulizi. Unakusanya kwa kutumia maandishi. Hapa tuna maana ya kalamu na karatasi. Unaweza kukusanya kwa kutumia vinaza sauti au unaweza kuita tape recorder. Unaweza kutumia tatu kamera, nne video na tano sinema. Sinema ndio filamu. Kwa hivyo tumesema sinema, filamu, video, kamera, vinaza sauti au maandishi. Na kuna tuseme umuhimu wa maandishi. Yanaweza kuhifadhiwa kwa urahisi bila kusahaulika, si ndio? Na inaweza kufikia vizazi vingi. Si ghali na pia ni rahisi. Si rahisi kupotea yani. Udhaifu wake ni kwa sababu pale katika maandishi huwezi ukaona toni au kiimbo. Na vile vile maandishi si hai. Yaani huwezi kuona yale mambo asilia. Vile vile huchukua muda mrefu, si ndio? Udhaifu wa vinaza sauti, kama hakuna nguvu za umeme au ile betri huwezi ukatumia, si ndio? Na ukiangalia kama ni filamu ni njia ghali. Na tunaambiwa kuna njia nyingine za kisasa au vifaa vingine vya kisasa vya kukusanya na kuhifadhi fasihi simulizi kama vile diski au kompyuta. Kuna kama hizo. Umuhimu wa kukusanya na kuhifadhi fasihi simulizi. Na hapa umuhimu unajua kabisa ni hifadhi ya mitazamo ya kitamaduni ya jamii, yaani huingiliana na jamii inayozaa fasihi. Kwa hivyo wakati unakukusanya na kuhifadhi fasihi, una nafasi ya kushuhudia na kuathiriwa moja kwa moja na fasihi simulizi. Pia inasaidia katika kuhifadhi tamaduni, kuziba pengo la utafiti na kupata maarifa ya utafiti. Sasa kutoka hapa ndo maswali yanaulizwa sana. Matatizo yanayomkabili mkusanyaji wa fasihi simulizi. Anapata matatizo gani? Kwanza kuna gharama ya utafiti. Wakati mwingine gharama inaweza kuwa kubwa sana, hawezi kuimudu, akakosa pesa, tuseme za kusafiria. Kuwa gharama inaweza kuwa kubwa. Pili, kuna mtazamo hasi. Watu wengine wanaweza fikiria hawataki kujaza hojaji. Kuna kukataa kutoa habari. Tatu. Pia wale ambao wanahojiwa wanaweza kudai walipwe. Wahojiwa kudai walipwe. Pia unaweza kupata wale wahojiwa hawajui kusoma na kuandika. Hayo ni matatizo.